Ni kule karibu na mlima wa Mount Kenya, kule juu kabisa, 1937. Mimi sasa ndiye I'm the last born katika familia ya baba. Watoto 10, yani alikuwa na wake wawili. Wa kwanza alizaa watoto wasichana wawili na akafariki. Mami yangu naye ni mke wa pili ambaye naye alikuja akazaa watoto 9.
Kwa hivyo wewe ni namba ya mwisho?
Mimi ni wa 9. I'm the last born wa mama yangu ambaye ni mke wa pili wa my father.
Wow.
Mimi sikuwa Mkristo. Nilikuwa tu katika maisha ya kawaida, hali ya kawaida. Hata kanisa la kwanza kuingia ni hili la Seventh Day. Mimi sikuingia katika dini yoyote. Sasa bila kwenda kanisa tuliishi maisha ile ya kawaida ya kujua kwamba tumewekwa, tuko katika duniani hii, tumewekwa na Mungu, ingawa tukumjua Mungu zaidi, lakini tulielewa kwamba tuko katika dunia iliyoumbwa na Mungu, lakini tuliishi bila kumjua huyu Mungu kwa njia ifaayo. Ni Mungu tu kwa jina kwamba kwamba kuna Mungu. Mimi sikuwa Mkristo, lakini niliishi maisha ambayo nilikuwa na wazazi waliokuwa wananishauri mashauri mazuri, vile inanipasa kuwa kijana mzuri, kijana ambaye si wa fitina, kijana ambaye ni mtiifu, kijana ambaye ana furaha ya kuweza kusaidia mambo ya kinyumbani namna hiyo. Nilikuwa Mkristo kwa sababu nilikuja kujua kwamba kuna Mungu aishie na kwamba duniani hii tunaishi tukiwa kwenye dhambi. Tunaishi katika dunia watu walioanguka, na walipoanguka wakaingia katika utumwa wa yule mwovu shetani. Kwa hiyo basi nikaja kujua kwamba Mungu alitupangia mpango ama ametupangia mpango wa wokovu. Basi nikamjua Kristo Yesu kwamba ndiye Mwokozi wetu na nikampokea moyoni mwangu na basi nikazaliwa upya. Nilifahamu kwa sababu kanisa hili la Seventh Day Adventist ndilo kanisa la kwanza kuingia kabla hata sijamjua Mungu. Nilikuwa nikienda pale Sabbath School, tulikuwa tunafundishwa juu ya Mungu aishie, vile tuko duniani tu wenye dhambi, vile tumepangiwa mpango wa wokovu, vile Yesu alikuja akawa kafara kwa ajili ya dhambi zetu. Basi niliendelea kumfahamu hivi mpaka nikatayarishika kwa ajili ya kuzaliwa upya. Wazazi wangu hawakuwa wameamini. Nilikuwa naenda peke yangu. Nilikuwa na sisters ambao waliamini, lakini hawakuwa katika kanisa hili. Walikuwa katika makanisa hii ambayo mnaita ACK. Unaona sasa. Lakini nina mmoja tu ambaye nilikuwa ninamfuata, alijua Mungu, alikuwa kanisani hili akiwa mshiriki, alimjua Mungu. Basi huyo ndiye tulikuwa tunaenda naye Sabbath School. Unaona? Lakini mimi sasa ndipo nikaja kuamini baadaye. Mwaka ambao nilikuja sasa kumpokea Yesu kabisa, kumwelewa Yesu ni Mwokozi wangu na kukata shauri kwamba mimi ni mwenye dhambi anayefurahia kafara ya Yesu Kristo aliyonitolea, basi ilikuwa mwaka wa 1971 na ndio mwaka huo nilibatizwa. Masomo nilisoma primary, nilisoma Ngaria, ilikuwa ni primary ya Ngariama. Huko ndiko nilimalizia masomo yangu. Hata kutoka hapo nikaingia intermediate ya kwanza kuku Kirinyaga ambayo ilikuwa inaitwa Kiambuku Intermediate. Kutoka Kiababasi nilipopita basi ndipo nikatayarishika na nikaenda Kamagambo. Niingia primary mwaka wa 1948 ndio niingia primary. Nikakaa primary mpaka mwaka wa 1952 nikamaliza mambo ya primary, nikaingia intermediate 53, 54, 55. 56 basi nikawa nimestarehe nyumbani. 57, 58 nikaingia basi college. Nilikuwa ninachukua hii mambo ya accountancy, mambo ya fedha. Sikuwa kama niseme sikuingia katika mambo ya accountant, sikuwa accountant, lakini nilikuwa karani wa president wa Central Kenya ambaye alikuwa anaitwa Pastor Willard mwaka wa 1959. Nilikuwa kule college ilikuwa 57, 58 nikamaliza. 59 nikaingia Central Kenya ilipokuwa pale Shauri Moyo. Na President Pastor Willard ndiye alikuwa president by then, walikuwa wanapewa wanaitwa jina president ambao lilikuja kuondolewa ndipo jina likawa ni director. President Willard nilikuwa karani wake.
Mambo yote sasa nilikuwa nashughulika, nilikuwa sasa karani wa Pastor Willard. Singesema ni mimi wa kwanza. Nikuja tu kutoka college, basi nikawa sasa ndiye nitakuwa karani wa President Pastor Willard, ambaye deputy wake mdogo wake alikuwa Mutigaire Gathemia, Andrew Gathemia ambaye mmesikia kabla hajaasi, alikuja kuasi.
Amen.
Lakini wakati huo ndiye alikuwa mdogo wa Pastor Willard. Pastor Gathemia yule brother wa Ruben Theuri, ambao wawili ni Watigaire. Nilikuwa karani kwa muda wa, that was 59, 60 and 61. Baadaye nikaja kuondoka. Niliondoka kwa sababu niliasi, nilianguka katika dhambi.
Ulianguka?
Ndio kuwa katika dhambi. By then nimekupa tu mwaka ule wa 71, maana ndio mwaka nikuja kutambua Kristo Yesu kabisa, na nikaja kukata shauri ya dhambi kwamba niondoke dhambini, nifie dhambi, na kutoka wakati huo nimesimama imara mpaka dakika hii 71.
Amen.
Lakini miaka ile ningesema sikumjua Yesu. Sasa nikimjua Yesu na Yesu huyu ninaendelea kumwasi, sasa namjua Yesu kusema kweli, si ninadanganya? Kwa hivyo nilikuwa tu mtu wa kawaida mwili. Nilienda Embu, nikawa sasa kule Embu nikifanya kazi na ile tunaita ofisi ya tunaita ofisi ya kiserikali, si ya kiserikali ile tulikuwa tunaita, ndio mnaita county council, county ndio sasa ndizo mnakuja kuziita counties sasa.
Ama municipal county government.
Ile ilikuwa ni county ya Embu, ndio nilikuwa nafanya kazi nao. Yes. Hiyo ilikuwa sasa local government, hiyo ilikuwa ni local government. Sasa nilikuwa karani. Nilikuwa karani miaka hiyo yote mpaka basi nilipokuja kuamua kumpokea Yesu, na ndio nikakwambia mwaka wa 1970, sorry, nilitoka kwa county council nikaingia tena kwa serikali. Sasa kule mwaka wa 1979, I mean 71, 1971 nilikuwa nafanya kazi na ile tunaita fisheries kule Mombasa. Na kwa sababu nimempokea Yesu, nimebatizwa, nikawaambia sasa sitaendelea kufanya kazi na Sabato. Serikali ikaninyima Sabato na mimi nikaresign moja kwa moja. Na nilipo resign sikuingia shughuli zingine yoyote. Nikasema sasa nitakuwa mtumishi wa Bwana. Na basi nikarudi, nikapokelewa ofisini, nikaendelea sasa kufanya kazi. Niliona nuru hii. Sasa kwa mfano, si nina watoto. Watoto hawa nimewagawia kumjua Yesu. Nimewapa unuru kwamba kuna uzima wa milele na kuna mauti ya milele. Watoto hawa nimewafundisha, lakini nimewafundisha na huenda wamekuja wakazaliwa. Watoto wao wanaweza kuanguka, wanaweza kuasi, ukute si washiriki tena. Sasa nimesema namjua Yesu, nataka kubatizwa ama nataka kuzaliwa upya, lakini baadaye niliasi. Na basi kuasi Yesu hakukomea hakukoma na hakomi, aliendelea. Luke 19:10. Luke 19:10, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa. Yesu alizidi kunitafuta na kunitafuta, na basi nikaitika mwaka wa 1971, basi nikabatizwa. Mimi sikuja kuamini kwa njia ya crusade, nilikuja kujirudia mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nikajirudia na nikasema kweli nimekuja kutambua Yesu Kristo. Nimekuja kutambua dhambi ni nini. Nimekuja kuona ghafara yako ni nini. Na ghafara yako nimeikubali. Nimejua katika dhambi mimi ni mfu katika dhambi. Na lazima nifie dhambi zangu. Lazima Kristo Yesu nifurahie ghafara ulionitolea. Na kupitia kwa ghafara hiyo nizaliwe niweze kuwa kiumbe kweli kipya. Basi kuanzia mwaka wa 71 basi nimeendelea mpaka dakika hii. Na hivyo ndivyo nilivyo. Nilipobatizwa nilikwenda nikaenda nyumbani kustarehe tu, nikifikiria ni jambo gani ningefanya. Basi nikaitwa, nikaambiwa fulani tunakuita. Basi kwanza nilifundisha pale Gatumbi kwa muda sijui ni miezi kitu cha namna hiyo, na wao walinitambua kwamba kulikuwa wakati nilikuwa ofisini nilikuwa nafanya hivi. Basi nikaitwa ofisini. Sikuitwa sasa kuwa karani wa director ama wa president.
Niliitwa sasa kuingia katika mambo ya fedha. Kawa ni ya maana, maana nimekuwa sasa accountant pale ofisini. Kulikuweko na brother mzungu ambaye alikuwa mbele ya Wanyoike. Ndio tukawa na yule, nikawa ni accountant, Wanyoike akaingia, mzungu yule akaenda, Wanyoike akaingia, naye sasa nikawa accountant pia wakati wa Wanyoike. Nilipokuwa ofisini, maana nimejitolea, nimezaliwa upya, nilipata mwito kwa kuingia katika ministry. Na basi ndipo nikaingia katika ministry, nilikaa ofisini miaka pengine less than 2 years. Basi nikaingia ministry na kuingia ministry basi ndio nimeendelea hivyo. Nilisikia mwito moyoni mwangu kwamba inapasa kweli nizaliwe, inapasa nimjue Yesu, inapasa nifurahie kafara ya Yesu moyoni mwangu. Basi ndipo nikajua sasa Kristo sijamjua Yesu, na sasa Yesu nataka kujua, nataka kuletea mizigo yangu, na nikampelekea mizigo yake. Mizigo ile Yesu alichukua mizigo wa dhambi yangu na uovu wangu wote, akanisamehe dhambi zangu, na nikazaliwa nikawa kiumbe kipya. Na ndipo nikakwambia sasa, nilipokuwa kule accountant, basi it took less than 2 years, if I'm not wrong, or 2 years, nikaitwa katika ministry, nikasikia mwito katika ministry. Kuingia ministry, nimeendelea sasa na ministry mpaka leo, mpaka sasa. Nikawa mchungaji baada ya kufanya kazi kama mchungaji, basi ndio nikawa mchungaji. Nilianzia katika district ya Thika. District ya Thika ikishikana na Kiambu town na pia kule kwa Mutigaire, mfalme wetu Kenyatta Gatondo huko, basi nikatumika. That was my first district katika kazi Thika. Lakini huo ndio ulikuwa ndio niliitwa kule, sijui ilikuwa 73 ama kitu kama 73 hivi, kitu kama 73 ama 74. Nilipotoka Thika nimetumika sasa nikiwa mchungaji, nimetumika kutoka hapo, nimetumika, nimekaenda Embu. Embu wakati huo zilikuwa zimeshikana na Mbeere. Mbeere haikuwa district, zilikuwa zimeshikana pamoja. Nikaenda Embu, nimetumika Embu. Kutoka Embu nikaenda Meru. Ni kutoka Meru nikaenda miaka ndio ambao siwezi kukumbuka kabisa. Nimehudumia Meru, nimehudumia pia, nikatoka kule Meru Central nikaenda Chuka, nimehudumia Chuka, nimekuwa nikatoka kule nimehudumia Murang'a, nimehudumia Kiambu kule Kikuyu, kutoka huko nimehudumia Meru, Meru kule hii sorry ya Central nimesema, na alafu Chuka. Ndipo sasa kutoka nafikiri kutoka Embu ndipo nilikwenda Trans Nzoia. Nilikwenda Western kule Trans Nzoia nikapata no, so kutoka Meru. Nilipotoka Embu nikaenda, nilipokwenda Meru, nilipokuwa nikihudumia Meru, basi ndipo nikapata mwito wa haraka. Nafikiri baada ya miaka miwili hivi, more or less than 2 years, nikaitwa haraka, nikaambiwa sasa mchungaji uko Trans Nzoia. Nikaenda kule Trans Nzoia, nilikuwa nakaa Kitale. Kwa hivyo nimehudumia Trans Nzoia na nimehudumia basi Kiambu sehemu ya kwanza, Thika sehemu ya pili, Kikuyu kule upande wa Kikuyu. Yeah. Nilikuwa nimeenda ministerial Kamgambo for 6 months. Nilikuwa nimeenda ministerial 6 months. Na basi baada ya ministerial basi nimeenda sasa kule kwingine ambako nimeenda tulipokuwa na Pastor Jagi. Pastor Jagi by then alikuwa ni director. Lile jina la president lilikuwa limeondolewa, maana president wa nchi anaitwa president wa serikali, basi ikawa sasa ni director. Basi Pastor Njagi ndiye alikuwa sasa director wa Central Kenya. Hata Central Kenya field yetu ilipata cheo cha conference wakati Pastor Njagi alikuwa amekalia kiti pale. Basi ndipo nikawa sasa ninasikia interest ya kwenda masomo. Nikaenda masomoni kule Philippines na nilikuwa self sponsored, mimi mwenyewe nikajipeleka masomoni na ndipo nikasoma basi mpaka nilipopata ajali, na baada ya ajali hiyo Mungu akanisaidia, Mungu akaniponya, na baada ya ajali hiyo basi nikaingia kazini. But 1995 ikawa sasa Pastor Nyaga tunaona kwa sababu Ya jambo lililokupata la ajali ile, lazima sasa tukupe upumzike. 1995 ndipo nikapata pumziko ya retirement on healthy grounds 1961. Huyu mnaona hapa anamtumikia hapa mama ya watoto hawa, she is our first born Wangui. Alizaliwa mwaka wa 1962 June. Yes, ndiye mtoto wa kwanza. Yes. Wengine wamefuata hivyo, amefuata na Wanjiru, amefuatwa na Mutigaire wa Shuka, amefuatwa na Salome, ama Wangige, amefuatwa na sorry, amefuatwa na mwingine wa Shuka, amefuatwa na Salome, amefuatwa na yule my last born au our last born ni Mumbi. Yeye ni mwalimu kule ndefu ya hawa ambao hawasikii. Wakati huo kuna wakati ambapo niseme hivi, kuna kitu tunaita mkazo. Wakati huo haukuwa mkazo wa kimwili, ulikuwa ni mkazo kwamba umeitwa katika utumishi na si vizuri kwenda mahali popote bila yule mke wako. Na kwa serikali pia wakasema kama huyu ni mchungaji, mahali popote atakapoenda serikali itatransfer mke wake. Imekuwa hivyo na tukafurahia mpango huo mpaka basi juzi tumeona mambo imebadilika. Imekuwa unaweza kwenda mchungaji, unaweza kwenda huko hata umwache mke wako mahali kule nyumbani. Sasa mambo inakuwa namna hiyo, lakini niseme mbinguni ni mbinguni. Mungu, God never changes. Tunaweza kubadilika, hata Waisraeli walienda hivyo mpaka wakajipotosha wenyewe. God remains the way he is. Tulizunguka na watoto hawa throughout.
Nikasema asante Mungu, sasa hatuna pesa, tupesa twangu ni kidogo hivi, hawa ni watoto sita niko nao. Nikasema afadhali wakae kusoma na nikae sina kazi, afanyi kazi na yeye akurudie Mungu. Huu mwezi haukuisha, Mungu akanijibia maombi yangu. Ndio unasikia akiwaambia vile alikujiwa na watu wa CKC, akafanya accountant huko na wao. Sasa mpaka akaanza kuhubiri. Na sababu mimi nilifurahia huo mwito, nikasema wacha nikasumbuka na watoto tu. Na tukienda kwa pahali anatumwa, ninatafuta kasamba hapo. Saa hiyo nilikuwa ninafanya kazi ya shamba na ninalima. Tukiwa Kegaa nilikuwa na mahindi na mboso, hata soya nilikuwa na pale. Na nilikuwa mwalimu saa 10 tukitoka naenda kulima. Tukitoka huko Maragwa tulikaa, kulikuwa na kamutaro ka kupanda nduma, ndizi. Hiyo kazi nilikuwa ninafanya. Unajua pasa yeye alikuwa anaenda kutembelea washirika. Na siku hizo mapasa wale walikuwako walikuwa wanajua kila mshirika na jina na mahali anakaa. Sasa tukiwa Kegaa alikuwa anaenda mpaka mbele, huko anakaa, tunamngoja mpaka asunguke kwa washirika wote. Kila pahali hakuna mshirika hakujua na mahali pale anakaa. Wazazi wake alikuwa anamwambia sasa, wewe Nyagah utatoka na nini? Ukikufa utazikwa na nani? Unajua hawakuwa washirika. Na wanaenda wananisengenya huko. Na mimi sikuuliza. Na yeye nikizaa mtoto akikuja kuniona hospitali, anakuja katoto kamelala hapo na mimi nimelala hapo. Na ananiuliza, uko umepata mtoto? Nikamwambia siuangalie huku, mtoto wako huko. Akaona kama sifurahi.
Ananiweka moyo. Sasa kwa nini haufurahi? Kwani wasichana si watu? Ananiuliza, hata mtu akichinja kijana yake asiniitie hiyo nyama. Aliwapenda na alikuwa anawapenda. Sababu sasa akiona nikinyamaza hivi anasema huyu ananyamaza sababu anajua amezaa msichana. Anasema ndiye ananinyamazia hivyo. Na aliwapenda.
Wazazi wetu walitupenda sababu walitupatia kile mzazi anapaswa kupatia mtoto wake. Walituelimisha, wakatupatia pahali pa kuishi na wakatuonyesha njia ya Mungu, wakatupeleka kanisani. Mpaka sasa mnaona tuko kanisani. Tulienda kando, tukarudia Mungu sababu ya wito wa wazazi wetu. Sababu mtu alikuwa anaenda kando, mama anakuja na kuongelesha, baba anakuongelesha, na unaona umuhimu wa kurudi kanisani. Kwa hivyo mimi ningesema kwa hii boma, naona ni Mungu alitubariki na wazazi ambao wanamjua Mungu, wakatulelea kwa kanisa. Sababu hata tukitoka kanisani mtu tu alikuwa na huo mwito ndani ya roho yake. Unasikia ni heri tu urudi kanisani. Kuwa na wazazi ambao wanamjua Mungu na baba ni mchungaji imenisaidia sana kwa maisha yangu. Sababu amenifundisha njia za Mungu. Hata kama nilikuwa natoka kando nikiwa kwa shule, hata nilipomaliza shule nikaolewa, maisha yangu ikaenda vibaya, bado tu alikuwa ananirudisha kwa njia ya Mungu. Wananiambia maisha bado haijaisha, kuna tumaini tena. Wameniweka nguvu sana kwa maisha yangu ya kiroho.
Mshahara ule ulitosha, kwa sababu Mungu anasemaje? Msihangaike mioyoni mwenu ninyi mnaoniamini. Hiyo niliweka katika mawazo yangu, katika moyo wangu. Na kwa hivyo sikuwa na shinda, nimetumika hivyo mpaka watoto wamekuja kumaliza masomo yao, tukiwa tunazunguka tunazunguka tunazunguka. Yeye alikuwa ni mwalimu. Unajua mshahara wake akiwa mwalimu ulianza wapi? Alikuwa anapata kitu kama 62 shillings. Pesa yangu ilikuwa ni mamia. Si kama hii tunasema fedha sasa, ilikuwa ni mamia. Lakini ilitutosha na hatukuwa na kuhangaika. Wala hatukufanya harambee tusaidiwe mtoto huyu. No, mpaka wote wamehitimu. Kila mmoja akifika mahali kusema nimetosheka. Ndio. Nilihitaji msaada tu miaka huko ni hapa nisiingie huko. Huko nilikuwa mserikali. Nilikuwa nimepewa scholarship na United na Umoja wa Mataifa. By then ilikuwa Umoja wa Mataifa ya kwenda masomoni kule Egypt, kule Misri. Na wakati huo ndio nilihitaji nisaidiwe kidogo. Na nikafanya harambee na nikapata msaada. Wakati huo nilikuwa kwa serikali. Kwa hivyo sasa nikaenda masomoni ambao nilikuwa sponsored by the Umoja, by the United Nations. Unaona sasa nikaenda Misri kusoma huko. Na nilipokuwa kule nilipanga mpango. Nikaondoka huko nikasema lazima nizuru nchi zingine. Nikatoka huko nikaenda Cyprus kuzuru tu, nikaenda Misri na kwingineko, alafu Misri nika Cyprus, nikaenda Israeli, na kutoka Israeli ndipo nikarudi Kenya. Nikiwa kwa serikali, nimekwambia huko ni nje, ni kule kwa serikali sasa, nikitumikia wananchi. Yeah. Lakini sasa huko ambako nimeenda huko nakwambia nimeenda mwaka wa 1992, no, is it 92 91, kule nilienda tu nikiwa kazini ya Mungu, nikasema nitajipa msaada mimi mwenyewe ama nitajisaidia, na nikaenda shuleni. Familia hiyo nikienda kule sasa watoto wote walikuwa ni kama wamemaliza masomo. Ya, hatukuwa na mambo ya yoyote masomo, ni kama walikuwa wamemaliza masomo.
Walikuwa kazini, walikuwa wale wa kuolewa wameolewa, mambo ya namna hiyo. Kulikuwa na jambo limetokea, niseme hivi la mtoto ambaye alikuwa anateswa na wazazi wake, ni baba yake, kwa sababu ya kuamini katika kanisa la Seventh Day. Mtoto yule ilikuwa Pastor Njagi by then, alikuwa ni pastor hapa Kirinyaga, akatuletea habari ile. Mtoto yule alikuwa standard 4, alikuwa anateswa sana, na baba akasema hata mhitaji wakati wote mpaka kufa. Mtoto yule tukaletewa, tuliendelea kumlea, kumsomesha mpaka tukampeleka college Kamagambo, hata akaandikwa katika mission reading yetu ya dunia. Yes. Na sasa ni mwalimu. He is already a retired teacher. Yeah. Sasa watoto wetu walihitimu katika masomo yao vizuri, kila kitu. Yeah. Unajua pia lazima nikwambie sasa huyu tulikuwa tunamsaidia tukiwa sasa ni watenda kazi wa Mungu. Yeah, Pastor Njagi alipotuletea habari ile tukamchukua, tukamfanyia kila kitu mpaka kuoa. Now he is, hata mtoto wao wa kwanza amezaliwa mimi. Ajali ile unajua pale ile college ambayo nilikuwa nimeenda kule, ilikuwa ni kwamba inashikiliwa ni ya General Conference. Ile kule iliyo kule imeenda ni ya General Conference. Lakini sasa college hii ilikuwa imechukua sijui ni miaka mingapi tangu ifunguliwe. Na ikawa sasa dormitories zilizokuwa kule zilikuwa zimejaa. Na sasa zilikuwa zinaendelea. Zikawa sasa lazima tukae ile ya division. Nafikiri hiyo tulikuwa ni either ilikuwa ni ya division ama ya Union, Philippine Union College. Sasa tulikuwa tumekombolewa gari ambayo gari hii ilikuwa ni ya mshiriki. Inatupeleka asubuhi, wengine wanalala kule waliokuwa wamepata nafasi kule kwa dormitories ambazo zilikuwa zimejengwa. Basi sasa sisi wengine tulikuwa tunakwenda tunapelekwa asubuhi, ile basi inakaa pale mpaka tumalize masomo jioni, inaturudisha tena. Kwa hivyo basi ile ndio nilipata siku moja ajali na hiyo. By then Pastor Njagi naye alikuwa ameingia kule kwa masomo kuchukua PhD yake. Basi that very week, wenda that very week ndiye alikuwa amefika, basi nikapata ajali, nikapelekwa katika hospitali yetu kubwa kule Manila. Hospitali hiyo ndio nilikuwa nafanyiwa kazi mpaka basi nikawa nimepona. Na nilipopona wakasema, pastor, kijambo ile ambalo limempata pastor itakuwa ni shinda kubwa kuweza kuendelea na masomo yake. Lakini yule daktari ambaye alikuwa ananitibu anafanya kazi yangu alikuwa amesema pastor anaweza kuendelea katika ukaguzi wetu tunapoendelea kumkagua, ikiwa kunaweza kuwa na shida yoyote anaweza kuendelea na masomo. Lakini wakasema masomo haya pastor itakuwa shinda kubwa sana, itakuwa shinda kubwa sana akiwa na hali ile. Basi ndipo ikawa basi lazima nirudi Kenya. Imetokea ajali hii, imetokea kwa sababu hii. Mungu anasema hapa duniani hii tuko vitani. Shetani bado hajaingia katika hukumu ile ya kumwingiza miaka 1000 kifungo. Kifungo hizi si kama kule Kamiti. Ni kifungo ni mpango wa kimbinguni ambako watakatifu watakuwa mbinguni kwa miaka hii 1000. Na wale ambao walikataa kafara ya Kristo watakuwa wamekufa hapa duniani, wamelala, lakini hawaozi. Mili yao iko namna hiyo. Kwa hivyo sasa miaka hii 1000 tutakuwa kule, watakatifu watakuwa mbinguni. Wale ambao ni wenye dhambi watakuwa wamelala, lakini wamekufa. Sasa katika kule kupata ajali hii, tuko duniani hapa, na ajali ama jambo lolote linaweza kutokea. Sasa niseme hivi, tunakuwa wagonjwa. Wakati mwingine nakwenda hospitali. Siendi hospitali si mgonjwa kwa sababu Mungu ameniacha. Ninakuwa mgonjwa kwa sababu niko duniani ambapo shetani angali na kazi yake mbovu duniani hii. Unaona sasa? Lakini daktari wetu mkuu ni Yesu Kristo. Kwa ile tunaita ugonjwa wa dhambi ama hii dhambi, na kwa ajili ya maradhi mengine inayotupata. Kwa hivyo si kugonjeka, Mungu hajakuacha. Tuko vitani, lakini yuko pamoja nasi. Kwa hivyo daktari mkuu katika ugonjwa mkubwa ambao ni dhambi na maradhi ambayo inatupata, daktari mkuu is Christ Jesus in heaven. Hakuna kunungunika. Hakuna kunungunika, hakuna kunungunika. Yes, ni mmoja tu ambaye hawezi kuwa mgonjwa. Yesu hakuwa mgonjwa, unajua hivyo, hata homa haikumshika. Alikuwa hapa duniani hii hii, lakini Yesu hakugonjeka.
Unaona, he was God 100%. Alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa vitani na ndiye daktari wetu. Unaona sasa, lakini hakugonjeka. Unaona sasa, alipokuwa anapigana vita he never used divinity. Hakuweza kutumia nguvu ya kimbinguni, alitumia tu nguvu ya kimwili, na ndio maana anatuambia na sisi ambao tumeokolewa tupigane vita vyema. Unaona sasa, Kwa hivyo hata alipokuwa katika majaribio ya yule mwovu shetani pale pale jangwani, unaona sasa ni kwamba hakupigana vita kimungu, alipigana kimwili na akashinda dhambi kwa njia ya mwili. Ndio maana anatuambia, si anasema nini? John 8:46 verse 46. Anauliza nani anaweza kusema nilifanya dhambi na aweze? Hakuna. Ndio maana tunamuita Mwokozi, ama sivyo? Ndio. Kabla sijastaafu ni kwamba ilikuwa ni mwaka wa nilipata mwito wa kuingia ministry, sijui ni mwaka sikumbuki, lakini nilipata ordination mwaka wa 1982, na miaka hiyo basi nimeendelea hivyo mpaka basi ofisi ikafika mahali wakasema, mchungaji huyu tunajua kile kilichotokea kwake, ingepasa tumpatie early retirement. Yes, that was back in 1995 ndipo nikapatiwa retirement on health ground. Yes. Tangu wakati huo ni kwamba sasa retirement haimaanishi kwamba nimefika mwisho wa kazi ama nimefika mwisho wa kuitwa wa mwito. Ni kwamba nimepumzishwa tu, maana tuko katika hali ya mwili ambao unafika mahali unaendelea kukosa nguvu nyingi. Nimepumzishwa kazi ya kuitwa huko na huko na huko, lakini hapa mahali pote ambapo Mungu anaweza kunituma ni kwamba natumikia kanisa kila mahali. Ninahubiri, ninafanya kila kitu, nawaleta watu kwa Yesu namna hiyo. Kwa hivyo kupumzika kwangu ni kule tu kwamba nimepumzishwa kupelekwa huko na huko na huko, nikapewa pia nipumzike pia niweze kufurahia kazi ya Mungu. Lakini kufurahia kwangu si kukaa chini. Ninakuwa na Bible studies makanisani, nafundisha mambo ya namna hiyo. Naendelea na kazi, makanisa inafurahi kuniita. Pastor, we need you. Not we want you, we need you. Yes, mimi kuna wakati nilikuwa na pikipiki. Lakini pikipiki ile ilifika mahali ambapo niliuza, nikasema mzigo wa fees ni mzigo mkubwa, lakini si mzigo mkubwa kwamba nimelemewa. Mungu ananiambia usihangaike moyoni. Nikauza pikipiki hiyo niweze kuwasomesha watoto. Na tangu nilipouza pikipiki hiyo sikununua ingine wala sikufikiria mambo ya gari mpaka dakika hii. Ninamwambia Mungu, umenipa nguvu ya kutembea, umenipa kazi mawazoni ama injili yako niweze kuwapelekea, na injili hii ni Kristo Yesu. Kwa hivyo najisikia nikiwa huru na nikiwa na nguvu ya kutembea na kwenda kila mahali. Hata bila magari, unajua magari ni mazuri, lakini nasema gari inaweza kukufanya kuwa mlegevu. Magari ni nzuri unapokwenda shopping. Hata unaweza, maana utachukua mzigo mzito, unasema sasa mzigo huu, ratili hizi zote kweli nitaweza kutembea mpaka Difathas kutoka Difathas ama Embu nije hapa. Lakini kama ni kuhubiri, nasema ukienda na gari, Kenya itakuwa ni Kenya kwa mawazo, lakini kimoyo, I mean, itakuwa ni Kenya kwa jina, lakini kimawazo haitakuwa Kenya kikazi. Kikazi ni kwamba lazima nitembee, lazima nijue Kenya, kuitambua vile ilivyo, ni akina nani wanaishi Kenya, ni hawa wanadamu wanaishi Kenya, wanahitaji kupelekewa injili. Lazima Kenya niione, niingie mahali pote, nijue Kenya iko vipi, ni watu walioko, watu wanaohitaji kumjua Yesu. Kwa hivyo ninatembea niweze kuwakuta watu, niweze kuwagawia furaha hiyo ya kumjua Yesu Kristo. Nawapatia mawaidha kwamba mwito, hata kama umefikia wakati wa kuritaya, mwito ni kwamba umeritaya tu, kupumzishwa, kutembea kwingi ama kupelekwa katika sehemu za mbali. Lakini mwito ni kuendelea kuwapatia watu injili mpaka utakapofikia mahali pa kujisikia kwamba hata kutembea ni shida.
Lakini kazi umeifanya, umewagawia watu furaha ya kumjua Yesu. Kwa hivyo utakapofika mahali, maana tungali katika mwili huu, ni kwamba wakati huu utakapofika hapo, Mungu atakwambia basi pumzika, starehe tu nyumbani. Unaona sasa? Lakini kustarehe kwangu si kustarehe kwa sababu nimetulia, nimestarehe tu kwenda mbali, maana mwili ndivyo ulivyo. Lakini nimepumzika, nimestarehe katika maombi kwa wote wanaopelekewa Injili. Wale ambao hawajasikia Injili, Mungu asaidie watumishi wako wapeleke Injili, na hao Mungu aendelee kuwatayarisha na waweze kuwa mavuno ambayo Kristo atakuja kufurahia. Jambo la kwanza nitakupeleka katika nitakusomea tu. Matthew ni Matthew 1:23 inasema nini? Kwamba Mesia atazaliwa. Mesia huyu ni yule ambaye kweli Mungu aliahidi, nitamtumia mwana wangu Yesu Kristo. Anatumwa kufanya nini? Anatumwa kuweza kuwa ghafara kwa ajili ya ulimwengu huu ambao umeanguka dhambini. Amekuja, amezaliwa. Shangwe limekuwa kubwa kumbe kule Bethlehem. Mlioahidiwa, unaona katika Agano la Kale mlioahidiwa ni kwamba amezaliwa. Agano Jipya sasa siku ngojea tutimiziwe, lakini kufurahia kwa sababu tuliyeahidiwa amezaliwa. Agano Jipya ni kufurahia huyu amezaliwa na vile ambavyo sasa tungepeleka habari hii njema kwa watu wengine katika ulimwengu. Sasa kutoka hapo ni ujumbe huu. Yesu sasa amezaliwa, amekamilisha huduma yake hapa duniani hii kama ghafara ya dhambi zetu. Amesema sasa habari hii njema ipelekewe watu wote duniani, waweze kumtambua Yesu, wafurahie ghafara yake, wazaliwa upya. Jambo la pale pengine nitakupeleka ni katika Hebrews 11:39 anasema nini? Mungu anasema kwa sisi ambao tumekuja already tumezaliwa, we are citizens of heaven. Kwa hivyo anasema sasa Hebrews 11:39 anasema hawa ambao wamezaliwa ningalikuwa nimewatimizia kile nilichowaahidi. Kufurahia nchi mpya, kile nilichowaahidi, agano mambo ambayo nimewaahidia kule furaha ya kule mbinguni, lakini sijawatimizia yale ambayo nimewaahidi. Sababu gani? Verses 40. Kwa sababu ninyi hamjatayarishika. Ndio maana anasema nanyi kujeni, ili kwamba hawa wakiingia katika furaha hii na ninyi ambao mnaendelea sasa kutayarishika muweze kuwepo. Maana furaha hii si ya hawa ambao wametayarishika tayari. Si Mungu alisema nini? Yesu alimwambiaje Kaini? Alimwambia damu ya ndugu yako inanililia. Damu ile ilikuwepo? No, ilikuwepo mchangani. Ya, si damu ile ya kawaida. Damu ni kwamba ni huyu Habili ambaye amekufa, kuna utajiri mmoja ambaye alikuwa nao moyoni mwake, utajiri wa kumjua Yesu, utajiri wa kuwa na tabia ya Yesu. Utajiri wetu duniani si kitu kingine. Kile utakachoondoka nacho hapa ni tabia ya Yesu. Tabia ya Kaini ambaye alikuwa ni mkamilifu, ya Abili ambaye alikuwa ni mkamilifu, inanililia. Kaini anaambiwa. Si ni kweli? Kwa hivyo sasa Kaini miongoni mwa wale wengine, Abili miongoni mwa wale wengine, Mungu anasema ningalikuwa kunao, ningalikuwa nimewatimizia, lakini sijafanya hivi kwa sababu yako na mimi. Ndio maana basi yale inanitia moyo kwamba tumalize kazi, mavuno yatayarishike na Kristo aweze kufurahia kazi ya ghafara ya ajabu aliyotoa kwa ajili ya wenye dhambi.